Kiongozi wa wachache katika bunge la seneti James Orengo amesisitiza kwamba kiongozi wa upinzani Raila Odinga atasalia na nyadhifa zake za kisiasa licha ya kupewa kazi na Umoja wa Afrika.
Tena tumkaribishe.
Ni juzi tu Raila Odinga aliteuliwa kama mshirikishi mkuu wa muundo msingi wa Umoja wa Afrika, nafasi ambayo imeinua hadhi yake barani. Lakini humu nchini kuteuliwa kwake kumeibua maswali mengi kuhusiana na mustakabali wa siasa na azma yake ya kuingia Ikulu.
There must have been some consultations, and it must have been made clear to the AU that that appointment will not lead to Raila's retirement from politics. I think it speaks more about his stature.
So mambo mengine ni gumzo mtaani tu.
Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed ni mwandani wa Raila Odinga na anasema licha ya kwamba kiongozi wa chama cha Chungwa atakuwa na ofisi zaidi ya moja barani Afrika, yeye tu anayeweza kuzima azma yake ya kuwa rais wa Kenya.
Yeye bado anabaki kama kiongozi ya chama cha ODM na kiongozi ya muungano wa NASA. Atakuwa na muda na nafasi nzuri ya kuhudumia hizo kazi zote mbili.
The kind of political time that is required would not adversely affect Raila's commitment to whatever is required to do, either as a leader of the opposition, leader of NASA and ODM, or as a candidate in the next presidential election. I don't think it will affect at all. It can be managed.
Ni wazi kazi mpya ya Raila Odinga katika tume ya Umoja wa Afrika imewacha viongozi wengi nchini wakiwa na hisia mseto. Baadhi ya viongozi wa Jubilee wamemtaka Odinga kujiondoa katika siasa za urais wa mwaka 2022, wakisema hadhi yake imepita kimo cha siasa kama hizo.
Ni wale ambaye wako na ile ugonjwa ambaye tunaita Raila phobia. Ni uoga.
People think that there's going to be a space and the job is going to be easier for them to rise to the presidency with Raila out of the scene.
Congratulations.
Kilicho wazi ni kwamba ushirikiano wa Odinga na Rais Kenyatta unazaa urafiki na uhasama kwa wakati mmoja. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Nairobi.